Asifiwe. Kufanyika chombo chenye heshima. Kufanyika chombo cha heshima au chenye heshima. Kila aliyeokoka ni chombo. Chombo ni chombo. Chombo cha udongo ni chombo. Chombo cha miti ni chombo. Chombo cha dhahabu ni chombo. Chombo cha chuma ni chombo. Vyote ni vyombo. Lakini katika vyombo hivyo kuna vyombo vyenye heshima. Vyombo vyenye heshima. Na ninazungumza kufanyika kuwa chombo chenye heshima mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila Mkristo au aliyeokoka ni chombo. Sasa inategemea ni chombo cha namna gani. Leo nazungumza kufanyika chombo chenye heshima kinachomfaa Bwana. Majumbani mwetu tuna vyombo vingi. Vingine havitokagi kirahisi. Mpaka kuwe na tukio maalum, kuna watu maalum. Ni vyombo maalum kwa ajili ya watu maalum na kwa majira maalum. Kwa hiyo ni vyombo vya heshima. Vinatunzwa kwenye chombo maalum, pengine kwenye kabati au mahali fulani fulani. Na vingine vinatumika siku zote, siku zote. Wakati wowote vinatumika. Wakati fulani visauliwe nje. Leo nazungumza chombo chenye heshima. Kufanyika kuwa chombo. Kila anayemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake anafanyika kuwa chombo. Amen. Amen. Chombo kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kila chombo kina kazi yake. Na tunachokidhani ni kidogo sana, kina thamani na kina maana yake, kina umuhimu wake. Sasa chombo chenye thamani, kwamba ufanyike kuwa chombo cha thamani, kuna vitu vifuatavyo. Tutasoma kitabu cha Petro na ni Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Wakati ninafafanua juu ya kanisa, kanisa ni kitu gani? Niliwaambia nikasema kanisa ni kusanyiko la watu waliozaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu. Kanisa sio jengo, sio wanaosema Bwana asifiwe. Kanisa sio watu wanaotumika tumika tu, ni watu waliozaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu, ndio kanisa. Lakini pia ni watu walioandikwa mbinguni kulingana na kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 25. Na tutasoma watu walioandikwa mbinguni. Umeona mtu mmoja hapo tunamuongoza sala ya toba, manake sasa anafanyika kuwa sehemu ya kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni watu walioandikwa mbinguni, yaani wanajulikana mbinguni, yaani mbinguni, mbingu zinawatambua, Mungu anawatambua, na Mungu haoni haya kuitwa baba yao kwa sababu wameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu waliojitenga na dunia iliyopo sasa na kuishi maisha matakatifu, na hapo nitakwenda kupazungumzia watu waliojitenga na dunia iliyopo sasa na kuishi maisha matakatifu. Kanisa ni watu waliojitenga na dunia hii iliyopo sasa, wamejitenga na mambo ya dunia ya sasa, wamejitenga na mambo ya dunia, mambo ya dunia, mambo ya giza, halafu wameamua kuishi maisha matakatifu, hawajawa na michanganyo. Kwa lugha nyingine, kama kuna mtu ana michanganyo, hana sifa ya kuitwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umefanya mambo ukiwa peke yako, mbingu zimefuta jina lako. Haijalishi wewe unaitwa mchungaji, haijalishi unaitwa mtume, haijalishi umekaa sana kanisani, mbingu zinawatambua wale wanaojilinda, waliojitenga na dunia hii, halafu wanaishi maisha matakatifu. Kanisa ni watu waliotengwa maalum, wametengwa kwa ajili ya Kristo, lakini wametengwa mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna watu wengi wanajiita Wakristo, wanajiita Wakristo, wanajiita nimeokoka na majina mbalimbali. Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao. Sio kila mmoja atajiita ni Mkristo, ni Mkristo kweli. Wengine wamevaa ngozi ya kondoo. Kwenye Maufunuo sura 3 anasema una jina la kuwa hai lakini ndani yake umekufa. Nami sitaki utembee kwa maiti inayotembea.
Takatifu. Kama umepapata kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21, naomba usome mahali pale.
Tasoma. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Rudia tena.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Nitasimama hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pale anazungumzia mambo mawili. Ikiwa Biblia au Mungu hapendi kumkomandi au kumlazimisha mtu.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema mtu akitaka kunifuata, yani akitaka. Na tumejifunza asubuhi kwenye kipindi cha Sunday School kuhusiana na uchaguzi. Yaani moja ya kiumbe kilichopendelewa ni binadamu, kimepewa kuchagua mambo, kukataa au kukubali. Yaani Mungu ana uwezo kwamba wasiomcha Mungu wote wasinyeshewe mvua, wasiangaziwe jua na wasiishi. Lakini bado anawaangazia jua wote, anawanyeshea mvua wote, anawalisha chakula wote. Ametoa idhini, ametoa uhuru wa kuchagua mambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa kwenye kitabu hiki cha Timotheo wa pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili kwa mtume kwa Timotheo wa Mtume Paulo, anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga, haya mambo mawili. Mbele utaeleza kitu gani kinazungumzia. Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, kwa kujitenga na dunia, kwa kujitenga na walevi, kwa kujitenga na anasa, kwa kujitenga na ukahaba, kwa kujitenga na uzinzi, kwa kujitenga na uchawi, kwa kujitenga na tamaa ya macho, kwa kujitenga na dhambi za dunia hii. Yaani amejitakasa kwa kujitenga na dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku moja ambayo ni siku kubwa sana ambayo wengi watalia sana, watasema mimi nilikuwa nafika kanisani, mimi nilifanya huduma zote, mimi nilikuwa mwaminifu, kulikoni nimeachwa? Nataka nikwambie hiyo ni siku ya pekee ambayo tunaitazamia hiyo siku. Vinginevyo uondoke mapema, lakini kuna siku kubwa ambayo wengi watalia, wengi watacheka, wengi watacheka na wengine watalia, wakati kanisa limeshaondoka. Biblia inazungumza sifa za Mungu, kwanza ni mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sifa ya Mungu kwanza ni mtakatifu.
Amina.
Lakini anajua yote, anaweza yote, anafahamu yote, ana upendo mkubwa, ni wa milele, hana baba wala mama, hana mshauri. Yeye ni Mungu mkuu, ni Mungu wa vizazi na vizazi, akili zake hazichunguziki. Yuko mahali pote kwa wakati mmoja. Mungu.
Amina.
Yaani hana mshauri. Yeye ni wa milele, anajua yote, lakini ya kwanza ni mtakatifu. Na ndio maana nafundisha nikihubiri pia kwamba kila aliyeokoka, aliyemkiri Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi, anapaswa kujilinda na kujitunza kwa kuishi maisha matakatifu, kwa sababu aliyeumba giza ni Mungu mwenyewe, aliyeumba nuru ni Mungu mwenyewe. Ukijificha gizani, Mungu anakuona. Ukijificha popote pale, Mungu anakuona. Yeye ni Mungu, hawezi kufichwa na jambo. Wanasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, cha kwanza anasema atakuwa chombo cha heshima. Amen. Cha kwanza aliyejitakasa na kujitenga. Swala la kujitakasa na swala la kujitenga linakuhusu, ulipie gharama wewe na mimi. Swala kuikataa dhambi linakuhusu. Swala kuishi matakatifu na maisha matakatifu linakuhusu. Swala kujitenga na dhambi na waasi na waharibifu linakuhusu, linanihusu. Iwe mchungaji, Iwe mwalimu, iwe mwimbaji, iwe wazee wa kanisa. Siku ile wengine watasema nilikaa sana kanisani. Mbinguni hawaingii waliokaa sana kanisani. Wale waliokuja siku ya kwanza tu ni wale waliojitakasa kwa kujitenga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kufanyika chombo cha heshima ndio ninachozungumzia. Ili uweze kufanyika chombo cha heshima, cha kwanza anasema ujitakase na kujitenga. Sio kazi nyepesi kujitakasa na kujitenga. Manake usurubu mwili, ukatae furaha ya dunia hii, yani anasa, ujikatae anasa za dunia hii. Dunia inataka upate vyote. Ukijifanya kuwa rafiki wa dunia unakuwa ni adui wa Mungu. Na ninazungumza na kanisa la siku za mwisho kwamba hakuna lingine nakwenda kuzungumzia ya kwamba ni lazima uyaishi maisha matakatifu kwa gharama zote, ukijilinda kinywa chako, ukilinda moyo wako kuliko unavyolinda fedha, kuliko unavyolinda vitu vingine vyote. Mbinguni hawaingii wale wenye dini, wanaingia wale watakatifu waliojilinda, waliojitakasa, waliojitenga na dunia. Swala la kujitenga na makahaba ni kazi yako na kazi yangu. Lazima ujitenge mwenyewe, lazima ujitakase. Kanisa ni watu waliotengwa, haleluya, kwa ajili ya Kristo na kwa wametengwa mbali na dhambi kwa ajili ya Kristo. Yaani Kristo awatumie kama vyombo, wengine kuwa waimbaji, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine huduma kadha wa kadha, lakini cha kwanza ni watu waliotengwa maalum kwa ajili ya Kristo, wametengwa mbali na dhambi. Kwa dhambi haitakiwi inuke ndani ya kanisa la siku za mwisho. Dhambi tunaikataa leo na siku zote. Dhambi inawatenga watu na Mungu. Wanasema hivi, ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, cha kwanza atakuwa chombo chenye heshima. Hebu sema chombo chenye heshima. Hata kama ungemuona baba mmoja analewa alafu anatafuta vibinti mitaani, utasikia watu wanasema kwamba mtu mzima hovyo.
Amina.
Manake amepoteza heshima.
Amina.
Dhambi inaondoa heshima. Yaani mtu nakuta anatembea anakojoa barabarani, manake wanasema mtu mzima hovyo. Kwa sababu amelewa, anazungumza bila mpangilio, anatafuta na watoto wake, anataka kuwaoa, anakunywa, anafanya haya na haya, anafanya ulevi, anafanya wizi na kila aina ya dhambi. Manake watu husema mtu mzima hovyo.
Amina.
Sasa anasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao wambea, walevi, wachawi, waibao, wakorofi, amejitenga na dunia, cha kwanza atakuwa ni chombo chenye heshima.
Amina.
Tena nasema na Biblia inasema kilichosafishwa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kilichosafishwa kwa damu ya Yesu, kilichotakaswa, kilichosafishwa, atafanyika chombo chenye heshima kilichosafishwa. Yaani kimetengenezwa ni cha heshima mbele za Mungu, yaani ni cha thamani. Aliyeokoka ni wa thamani, mtu aliyeokoka ni wa thamani. Wewe sio kuchezewa na makahaba, wewe sio kusengenya sengenya, wewe sio kudokodokoa dhambi. Wewe ni mtu wa Mungu, umeokolewa. Ukiwa kijijini watu waliokoka hawapo, ujitunze, ujilinde mwenyewe, maana wewe ni chombo cha heshima. Ikiwa umejitakasa na kujitenga na dunia, utaitwa chombo chenye heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaonaga huruma ninapoona kuna watu wanajichanganya. Sije kuona mtu ambaye ameshika dhahabu anaichezea tu namna hii.
Amina.
Labda pengine hana akili, lakini sisi ni zaidi ya dhahabu.
Amina.
Haleluya. Ulivyo hivyo ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya dhahabu. Kwa hiyo unasema wewe unaitwa chombo cha heshima kwa sababu umejitakasa kwa kujitenga na mambo ya dhambi. Kuna watu wanaingia makanisani huku ni makahaba, wanaingia makanisani huku ni wachawi, huku ni waaguzi, huku ni wasengenyaji, huku wanafanya vitu vya ajabu ajabu, huku ni watu wenye tabia za ajabu ajabu.
Amina. Amina.
Mbinguni hawaendi wasengenyaji, mbinguni hawaendi wachawi, mbinguni wanaenda waliojitakasa kwa kujitenga na dunia. Sikiliza, wasengenyaji, Biblia inasema au waongo au wenye dhambi. Kwenye kitabu cha Yuda, Yuda mtakatifu, sio Yuda Iskarioti, waraka wa Yuda, hata nisiposema sura ya ngapi, kina sura moja tu, kuanzia mstari wa 3 anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu wetu ulio mkuu, naliona ni lazima niwaandikie kwamba Mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Kwa sababu kuna watu waliojiingiza kwa siri ndani ya kanisa, yaani watenda dhambi, makafiri, watu wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi. Barikiwe Michael, barikiwe sana Michael. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wamezama sana. Ukisema haleluya anasema hamna. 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 Yaani anasema hamna, sio amina, anasema hamna. Hata ukisema hamna, injili itakwenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu kuna watu wamejiingiza kwa siri, hata kama ni wachungaji au wanaimba kwaya au ni wahubiri, bado wana njia za ajabu ajabu. Mungu haongwi. Mungu haongwi na chochote. Mungu haongwi na uchungaji. Mungu haongwi na sadaka. Mungu haongwi na huduma ulionayo. Mungu anataka maisha matakatifu. Sema amen. Na hawa wamelitesa kanisa. Hawa waliojiingiza kwa siri wamelitesa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wamelitesa kanisa kwa muda mrefu. Kwenye safari ya Musa akiwa na wana wa Israeli, hao ndio waliomtesa Musa. Mara wasema narudi kutoka Misri, wanakumbuka vitu vya Misri, wanakumbuka anasa walikuwa wanazifanya, walimtesa. Sasa Biblia imesema kwamba ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, yaani usihame mawazo, nitahubiri kwa uhuru, kwa amani tu, sitasema kuna mahali na wale. Maana Mungu kwanza, sema Mungu kwanza. Siseme mchungaji atumie hekima maliza haraka na kwenda taratibu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ameniambia kama kuna watu wanasema siatumie muda mfupi kwa sababu tuna ajenda zetu. Ajenda ni ya kwako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ajenda ya kwanza ni Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na umalaya, atakuwa ni chombo chenye heshima kilichosafishwa. Lakini pia anasema kimfaacho Bwana, yaani atakuwa chombo chenye heshima kilichosafishwa kinachomfaa Bwana. Unajua, unaweza kuwa katika huduma, unaweza kuwa ndani ya kanisa, unaitwa mtume au mchungaji au mshirika au mzee wa kanisa, lakini haumfai Bwana.
Amina.
Ila watu unawafaa, ndugu zako unawafaa, kwenye ukoo wako unawafaa, na kwenye kundi unawafaa, lakini mbinguni haujulikani, haumfai Bwana. Maana unatafuta mapenzi ya watu, hujatafuta mapenzi ya Mungu. Sikiliza wewe, Biblia imesema kwamba chakula changu ndio hiki, niyafanye mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka nikaimalize kazi. Hayo ni mazungumzo ya Mwokozi Yesu. Anasema kitakuwa ni chombo kimfaacho Bwana. Cha kwanza kitakuwa chenye heshima, tena kimesafishwa, lakini pia kinachomfaa Bwana. Je, unafaa kuitwa Mkristo? Unafaa kuitwa mtumishi? Unafaa kuitwa mwanakwaya? Unafaa kuitwa mzee wa kanisa? Unafaa mbele za kwa watu ya mtu unafaa. Je, kwa Mungu unafaa? Maana mbinguni hawaendi wasengenyaji. Mbinguni hawaendi waongo. Mbinguni hawaendi wenye tamaa za macho. Mbinguni hawaendi wanaojichanganya. Samahani, nataka kufika mbinguni. Haitanisaidia hata nikupaka paka mafuta. Haitanisaidia kitu.
Amina.
Haitanisaidia kitu. Kama kuna wachungaji watakaopewa thawabu kubwa ni wale ambao kupitia wao wamefanya watu wengi waingie mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Biblia inasema watang'aa kama mwangaza wa anga, hawa waongozao wengi kutenda haki. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo tamaa ya kusumbua itakufanya usifike mbinguni. Huo uongo na kusumbua utakufanya usifike mbinguni. Na kile kiburi unachokifanya kitakufanya usifike mbinguni. Kwa mapema kabisa ni lazima ujue ya kwamba cha kwanza umfae Bwana, sio kumfaa mchungaji tu. Umfae mchungaji na Mungu pia. Haleluya. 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 Kimfaacho Bwana, je, unamfaa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, kwanza atakuwa ni chombo chenye heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, na ambaye anasema kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Kimetengenezwa, yani umetengenezwa. Nisikia mwimbaji mmoja anasema amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza. Ni kweli tumetengenezwa, tumegharamiwa, umegharamiwa, atakuwa ametengenezwa kwa ajili ya kazi njema. Neno la Mungu linatengeneza, neno la Mungu linaumba. Inategemea, je, unalipokea au unalibeza? Kwa sababu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Anaweza kufinyanga ulimi wako, akafinyanga tabia zako zikawa tabia za kimbingu, ukawa chombo kimfaacho Bwana kwa kila kazi.
Kuna watu kwa bahati mbaya wengine ametengenezwa kwa kila kazi mbaya. Yaani ni chombo kwa ajili ya kutimiza unabii wa mambo mabaya. Kwa sababu hata wanaofanya mabaya wanatimiza unabii wa kuja kwa Yesu. Hata wanaofanya dhambi sana ingawa wanasikia Injili nao wanatimiza unabii. Kwa sababu kwenye Ufunuo amesema kwamba mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uovu azidi kufanya uovu, na watu watazidi kudanganyika na kudanganya, lakini wenye kujitakasa watazidi kujitakasa, maana Yesu anarudi. Kwa hiyo kutakuwa na makundi haya mawili. Inawezekana ndani ya kanisa kuna mtu ambaye anadhani akifanya uzinzi hawamuoni mbinguni na kwenda. Nikwambie umepata hasara. Lazima uwe chombo kinachomfaa Bwana, kilichotengenezwa kwa kila kazi njema. Kila kazi njema, yaani ufanye kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuna watu wa ajabu makanisani. Kanisa la siku za mwisho lina shida. Mpaka wanasema wachungaji wa siku za mwisho mwage mnatuonea huruma. Kwa sababu tunachunga kanisa la watu wajuaji. Watu wanasema I know. Yaani ninajua, naelewa. Wana masikio ya utafiti. Wana walimu wengi wengi, wana makundi makubwa. Biblia imesema. Bwana Yesu atusaidie sana. Pamoja na hayo yuko Roho Mtakatifu ambaye anakwenda kulitengeneza kabisa, mbegu ya Mungu haitapotea. Wale wanaofanya mabaya maana wanatimiza unabii kwamba ndani ya kanisa kuna wanawali watano wapumbavu, lakini pia kuna wanawali wenye akili watano. Ile ni unabii tosha kwamba katikati ya mchungaji mmoja, kanisa moja, injili ile ile, tenzi zile zile, Biblia ile ile, kuna watu watatimiza unabii wa kuwa kama wanawali wapumbavu. Usiitwe mpumbavu. Sio lazima ukose mbingu. Wewe simama na Mungu. Uwe chombo kilichotengenezwa kwa kila kazi njema. Mbinguni hawaingii mama wachungaji au wazee wa kanisa au wachungaji, wanaingia watakatifu. Mbinguni wanaingia, hawaingii waimbaji, hawaingii labda wainjilisti au wanao labda yoyote iwavyo, wanaingia watakatifu. Ni wale wenye nguvu waliotengenezwa kwa ajili ya kazi njema, kwa kila kazi njema, kila kazi njema. Kwenye kazi mbaya hutamkuta. Yaani spare yake ni special kwenye kila kazi njema. Yeye ni kazi njema tu. Hutamkuta na sengenya, hutamkuta na luka angani eti kwa ungo. Siku moja nikasema, hao watu wangejisajili basi, hao wanaoruka usiku. Wajisajili tu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tuna vyombo vyetu vya usafiri ni zaidi ya pijo, ni zaidi ya vyombo vya kisasa vya leo. Tukitaka kusafiri Dar es Salaam ni sekunde. Ili wawe wako wanalipia nini? Wanalipia ushuru serikali. Wao wanalipia. Wewe wanalipia. Sasa kama wana uwezo wa kuruka kutoka hapa mpaka Dar es Salaam kwa sekunde moja, si wajisajili kabisa pia ushuru serikalini? Kwa nini wanafanya usiku? Wao wanashuhudia kabisa kazi zao ni mbovu. Biblia imesema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nami nipo kuzivunja kazi za makahaba na wachawi, nipo kuvunja kazi za waganga wa kienyeji, nipo kuvunja kazi za wanaologa watu, wanavunja kazi wanaokunywa damu za watu, navunja kazi za walevi na wafuga majini na wafuga mizimu, nazivunja kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Atakuwa chombo kilichotengenezwa kwa kila kazi njema. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Nakushauri, Bwana Yesu apewe sifa. Nakushauri, endelea kutumika. Cha kwanza ni Mungu. Endelea kuimba, endelea kuhubiri. Wachungaji huko mnakohubiri, hubirini. Uhusiano wako na Mungu ukoje? Unaishije na mke wako? Unaishije na familia yako? Unaishije mitaani? Huingii mbinguni na kola ulionayo. Hauingii mbinguni na uchungaji na kuitwa reverend, no. Tunaingia mbinguni na utakatifu, sema amen. Wanazungumza, ni lazima ufanyike chombo kilichotengenezwa kwa kila kazi njema. Kanisa ni lazima tuhakikishe tunaingia mbinguni. Sio mlango wala mlango huu. Kwa mlango unaweza kaingia yote, hata mchawi anaweza kaingia. Na anaweza kaingia akasema, pastor naona hana maono. Mbona nimeingia ninatungulia hajaniona. Nataka nikwambie yupo mwenye macho. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mwenye macho. Kwa hiyo anasema mwenye kudhulumu au mwenye kusengenya, mwenye uovu, mwenye kuzini, mwenye kufanya kile na yanasa afanye sana, sio kidogo, sana. Sana. Na mtakatifu azidi kujitakasa, ataitwa chombo kilichotengenezwa kwa ajili kwa kila kazi njema. Unajiuliza, hivi kutafuta wake za watu ni kazi njema?
Kusengenya ni kazi njema? Kuruka angani, nyumbani umelala mwili unaonekana mwili tena huku nako umeruka nao ni kazi njema? Kunywa damu za watu ni kazi njema? Tamaa mbaya ni kazi njema? Kuiba mshahara ni kazi njema? Kuongea uongo kwenye biashara ni kazi njema? Unadanganya, unasema kama mtia huu biashara imetoka London, kumetoka China, mwongo mtupu kabisa. Mbinguni hawaendi waongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuwa chombo chenye heshima, kilichosafishwa, kinachomfaa Bwana, kilichotengenezwa kwa kila kazi njema, cha kwanza ujitakase na kujitenga na hao walimwengu. Jitenge nao. Bwana apewe sifa. Mbona mtu anasengenya sengenya, jitenge naye. Achana naye. Kata na urafiki. Huyo ni mwovu, ni agent wa shetani. Ni agent kabisa, ni wale wanaojiingiza kwa siri, wasengenyaji. Mbinguni tunaenda watakatifu. Hao waliojiingiza ambao hawajitakasi na kujitenga ndio ambao wamesababisha watu wanaokoka wanarudi nyuma. Mtu akitumika wanampiga ngwala, anaanza kufanya hivi miguu, anaacha huduma. Akienda kesho anampiga. Ni wasemaji, ni wavurugaji. Wana mfano wa utaua, wanakana nguvu zake, ni waongo, wasiopenda suluhu, wachanganyaji, wahovu, wapandaji mbegu ya udhalimu, waharibifu. Hawafai kwa kila kazi njema. Yaani hawafai kwa kila kazi njema. Yaani kwenye uzao kanisa hafai, kuitwa mama mchungaji hafai, kuitwa mchungaji hafai, kuitwa mwanakwaya hafai, kuitwa mshirika hafai. Yaani hafai, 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 mara saba hafai. Tusimame. Kama kuna mtu hajaokoka apite.